Mwamini anatubariki na anatutenda mambo ya ajabu. Tuko na watu wengi ambao tuko nao siku ya leo katika ibada ya leo, na watatusalimia baada ya kumaliza ibada na baada ya kumaliza neno la siku ya leo, na najua Bwana atatubariki na atatutenda mema katika jina la Yesu. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Nataka tuende mbio mbio katika kitabu kitakatifu, Yohana Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu 21 mstari wake wa kwanza. Kuna kitu kimoja tu nataka kunena kukihusu. Kuhusu kuacha yale mambo ambayo tulipoitwa na Kristo tulikuwa tunayafanya, kuyaacha na kuyaacha mara moja na mara ya kutosha. Jina la Bwana litukuzwe. Maana kwa kweli tulikuwa tunajadiliana na mchungaji Charles wakati ambapo tulikuwa tunakuja, na tukatazama tukaona ya kwamba kuna watu wengi wanaohubiri, na sisi huwa hatupigi wachungaji, tunaongea ukweli ulioko. Ndio umeokoka, na watu wanapokuona na suti na tai wanasema kwa kweli umeokoka kwa vile ambavyo umevaa. Nataka nikwambie siku ya leo, kuokoka sio kuvaa. Jina la Bwana liinuliwe. Na tukiendelea kusoma, nataka ushike simu yako. Mnaelewa vile tu huwa tunafanya. Utashika simu yako wewe ambaye tuko nawe katika ibada ya leo, uweze kwenda pale chini, kuna button inaandikwa share. Maana nataka kwenda katika neno la Mungu na nataka kwenda deep kidogo, na najua Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema. Kuna mtu ameokoka lakini ulishindwa kuacha usherati. Kuna mtu ameokoka ako na askofu, anaitwa askofu, ako na mpaka title ya askofu, lakini kwa kanisa amejenga room, ako na room special na iko na kitanda. Mahali pale ndio unachinja wanadada na wamama wa wenyewe. Hukumu inakungoja na moto unakungoja. Acha kudanganyika. Utajificha dunia tu, maana utajificha wanadamu.
Oh, yes.
Lakini ukweli uliopo ni kwamba siku ya kiyama inakuja.
Amen.
Na kila mtu atalipwa mshahara wake. Na ndiposa tumeanzia na wimbo unasema, je, nauliza, kutazaliwa watu walio waaminifu katika Injili? Nikijiuliza na kutazama jinsi ambavyo mitume tuliokuwa nao waliotutangulia, wengine walikatwa na misumeno shingo zao, wengine walichapwa na mawe pasipo makosa hata moja waliifanya. Walitenda mambo haya, ndiposa tujue ya kwamba njia ya uzima huu ni msalaba.
Oh, hallelujah.
Na sisi bado tunaendelea na maringo, tunaendelea na mambo, tunaendelea na ukahaba na usherati. Umeshazoea, unaendelea kunywa pombe, umeokoka sababu una pesa. Ukikula nyama unasema leo nataka niteremshe na mvinyo. Endelea. Endelea. Mbona wakati haukuwa una pesa na ulikuwa umeokoka haukuwa unakunywa mvinyo? Hauna adabu wewe. Wewe ni mtu hauna adabu. Upaga ni kweli kweli. Biblia inasema baada ya hayo, hebu sikia, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Wakati huu alikuwa ameondoka Yesu, maana wakati wake wa kurudi mahali ambapo alikuwa ametoka katika ufalme ulikuwa umefika. Na wakati huu maandiko inasema wale wanaokumbuka na wasomi wa neno ya kwamba wakati akiwaita wanafunzi wake, kila mtu kuna mahali alipatwa. Kuna wale walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wanatengeneza ngozi, wengine walikuwa wakulima, na alikuwa anachagua, anaenda anachagua na anawaita.
Oh yes.
Na maandiko inasema ya kwamba, twende mstari wa pili, tutarudi pale mstari wa kwanza. Simioni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galili na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Tatu, Simioni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Ushike vizuri. Kila mtu alitolewa katika mahali ambapo alikuwa anafanya kazi, na Yesu akakuja Akawa deposit ndani yao Roho Mtakatifu, na wakaonyeshwa hali ya kuhubiri Injili iliyo ya ukweli na kutega watu wawachane na kutega samaki.
Oh yes. Oh yes.
Au nielewe vizuri. Wakaishi na Yesu, na Yesu akawa amewaaminia mpaka Injili ikafika mahali anawatuma kwenda kuhubiri Injili, mapepo yanapotea, watu wanapona, wanakuja mbele yake na ripoti, wanamwambia Yesu, mahali ambapo tulikuwa tuliombea watu na wakapona.
Oh yes.
Akawaambia ya kwamba msifurahi sababu ya mapepo yanawatii, sababu watu wanapona, lakini nataka mfurahi sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hivyo jambo la kwanza, walikuwa wamefunzwa kuhubiri,
Hallelujah. Uh-huh.
na hakuna siku hata moja walilala njaa wakati ambapo walikuwa wanahubiri.
Oh yes.
Hivyo injili ambayo Mungu aliwatuma wakaifanye ilikuwa inawasimamia kula na hata kunywa na kuelekea mbele na mambo yao.
Oh yes.
Yesu alipowaacha wakaenda wakakaa chini, wakasasa sasa kamujeshi, wakaenda kwa base ile inaitwa Jobless Corner. Hakuna kitu kibaya maishani hii kama kutojua mwelekeo na mwito wako. Wakaenda wakakusanyika. Wacha kuamini pasta wako kama ndiye Mungu mdogo. Wakati pasta hayuko hauwezi ukaomba. Wakaenda wakakaa mahali, wakasema sasa aliyekuwa anatuongoza ameondoka, na mimi kazi ambayo nilikuwa naifanya niliacha. Kama Biblia ingelisema, naona mpaka kuna wengine hapa wangenunua bunduki waende wakatafute biashara ya kupora watu, sababu wanaona kana kwamba Yesu kuondoka ni kana kwamba hayuko tena.
Kweli.
Wakasahau kitu kimoja, ya kwamba walifunzwa na yeye akarudi mbinguni na wao wakaachiwa kazi ya injili waiendeleze mbele.
Oh yes.
Wacha nikwambie, kuna mtu aliokoka hapa, na wakati uliokoka ulikuwa mwaminifu sana katika injili, mkazoeana na Mungu. Baada ya kuzoeana na Mungu, ukazoea kanisa, ukazoea dhambi, ukazoea ukahaba, ukazoea umalaya, ndiposa unatembea kanisani vile ambavyo ulikuwa unatembea kabla ya kuokoka kwako. Kuna kitu haukuacha. Mstari wa 3 Biblia inasema Simioni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Sababu wakati ambapo aliambiwa na Yesu wachana na samaki, yeye alichukua merikabu akaficha.
Uh-huh.
Na tuelewane vizuri,
Oh God. Hallelujah.
alichukua merikabu akaficha kwa majani. Wakati wale wengine wanataabika, watafanya nini, wataenda wapi? Akaingia kwa kichaka, akatoa neti na akatoa merikabu, akawaambia, mimi sitahubiri tena, nataka kurudi katika kazi ya uvuvi. Mbona uliokoka na ukarudi katika umalaya? Maana mavazi ambayo ulikuwa unavaa wakati wa kufanya ukahaba haukuchoma,
Oh yes, Lord.
because haukuwa na confident na Mungu ambaye alikuokoa.
Kweli.
Wacha tuseme ukweli. Leo hii mimi nasemanga tuseme ukweli ulioko.
Oh yes.
Leo hii kuna ndugu wako hapa ameokoka, anaongoza kwaya, lakini kwake kwa nyumba hawezi kosa condom. Ni kana kwamba kwake ni kiwanda cha production ya condom.
Uh-huh.
Haukuacha upuzi ambao ulikuwa naye. Tuseme ukweli ulioko. Kuna msichana moja ambaye ameokoka mahali. Siku moja tukakutana na yeye sokoni. Kaniambia, "Pastor, kuja. Kuna kitu nataka kuongea na wewe." Akaniambia, "Unajua ndugu fulani?" Nikamwambia yeye najua. Alinipea kazi ya kumfulia nguo. Na nilipokuwa nafua nguo zake, nilitoa kondom pakiti 3 na bangi misokoto 2 Na ndugu limeokoka linaenda mbinguni, ni ndugu ambalo hata wakati liliokoka lilichukua tabia zake likaficha mahali. Sasa wakati ambao umemzoea Yesu, unaona ya kwamba hako tena, unarudia mambo yako ya kale.
Kweli.
Hivyo ndivyo Petro alivyofanya, akachukua merikabu kisha akawaita wanafunzi wengine. Wacha nikwambie siku ya leo, kuokoka ambako umeokoka ni lazima upende usipende, uachane na mambo ya kale, ufanyike kuwa kiumbe kipya.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Na kitu kimoja ujue ya kwamba dhamira yako ni lazima iwe hai unapoingia na unapotoka.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Wakakusanyika,
Baba rudisha Bwana.
wakasemezana, hapana, hatuwezi tukahubiri tena. Na hapo ndipo shida iliyoko, maana walifikiria kwamba Yesu ameondoka na hatarudi. Na kuna kitu Yesu aliishi kuwaambia ya kwamba hata nikitoka bado tuko pamoja nani.
Kweli.
Wakaona ya kwamba ni kama Yesu amekufa, na hiyo ndiyo shida iko. Makanisa ile iko ndiyo tuko na shida, Wakristo wale wako ndio wako na shida. Umeokoka na kitambara kiliraruka, ukapata fursa ya kupiga magoti na kujipeleka mbele za Bwana, lakini wewe unafanya kazi ngumu.
Oh yes. Uh-huh.
Unakuja kanisani kwangu na kuuzia stika. Stika imeandikwa Pastor Kiongo. Nakupa stika. Unaenda kwa kitanda unaibandika.
Naibandika.
Na hii inakuanga upuzi mbaya sana. Wewe unaenda kupandika stika ya mtu kwa kitanda yako na hujawahi weka picha ya mzee kwa kitanda.
Uh-huh.
Sasa stika ukiumwa na kichwa unaambiwa uguze, na mwenye stika kwake hakuna. Wakati unaguza stika yeye anapiga magoti. Wewe ni Mkristo unaelekea wapi?
God help.
Wewe ni Mkristo ambaye foolish Christian. Mwingine ananunua kalenda imechorwa the Holy Spirit of the Tabernacle of the Vuvuzela. Nashukua naweka, unaenda kwako mpaka umefunza watoto kuinamia sanamu. Unaambia watoto kama hampiti mtihani muiname kwa kalenda. Kama hampiti mtihani muiname kwa kalenda. Na hapo ndipo shida iliyo. Hapo ndio Wakristo tumefika. Tulichukua kitu ambacho tuliachana nacho wakati tuliamini Kristo, tukaanza kumfuata yeye na matendo yake, lakini tunamfuata Yesu akiwa shingo upande. Na hiyo ndio iko na sisi pastor. Umeokoka, lakini dada mzuri akikuja na mguu imenyoroka sana kanisani, hey, hauwezi ukapata usingizi.
Oh yes, tusaidie. Uh-huh.
Ukiona dada mzuri kwa kwaya, hauwezi ukapata usingizi, maana umeona mapaja, roho amekupotelea. Ndiposa tunainua mikono watoto wapone, hawaponi.
Hawaponi.
Roho Mtakatifu ashuke, ashuki. Kuna wimbo inasema Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Biblia inasema, wimbo unasema namna hiyo. Na tondu nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke rĩ, je, wewe ni mtakatifu? Ni moja wao. Maandiko inasema, sikia, Simoni aliwaambia naenda kuvua samaki, nao wakamwambia sisi nasi tunakwenda nawe. Na hiyo ndiyo iko, tuongee ukweli ulioko.
Yes.
Dada moja wa kanisa anaponenda Koinange kuuza mwili, anakuja kanisani, anachukua dada mwingine, anamwambia kuja nikwambie, kuna kibarua kinashika mzuri mahali, kazi tu ni kuoga na kuvaa nguo fupi ama utembee bila suruali.
Oh, Jesus.
Hey, unakutana na dada unamwambia Nairobi saa 2 ya usiku, unamwambia Bwana asifiwe sana. Anainama, anaenda mbio, anamwambia usinisalimie namna hiyo huku, niko kazi.
Taharibu kazi.
Utaharibu kazi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Utaharibu biashara. Katika kanisa tumevutana namna hiyo. Umevuta watu Kama vile Petro alivyowaambia naenda kuvua, nao wakamwambia pia tunaenda pamoja. Kanisa lote, kila mwanayuthi amelala na pasta, kila mama amelala na chairman, kila mtu, hakuna mke wa mtu kanisani, limejawa na ukahaba, maana kuna vitu hatukuacha wakati tulipookoka.
Oh yes. Oh yes. Help us, Jesus.
Najua mimi nilisema hakuna siku nitahubiri vile ambavyo unataka.
Kweli.
Na kama uko hapa ushalala na pasta wako, wewe ujue ni kuzimu direct.
Umelaaniwa. Umelaaniwa.
Umelaaniwa wewe. Biblia inasema namna hii. Wakasema tunakufuata. Kijana moja ameenda na mama mzee, amewekwa mahali kama mfugo, kama nguruwe. Anawaambia kijana mwingine, sasa mimi niko na mtu ananilipia nyumba, ananilisha, ananiosha, nitaongea na yeye pia akutafutie. Unapata vijana rika hii, wasichana hawana watu wa kuwaoa, maana wameshawekwa na linyanya limzee, linyanya halina limeno, linyanya sampuli ya mamako zaidi. Mpagani, hauna mwelekeo, wewe ni mtu mpumbavu. Dunia ipasuke, umezwe na ifunge, maana watu kama wewe ndio wachungaji wa kesho. Injili hii itaendeleshwa namna gani ukiwa kwa nyanya? Ndiposa unapata wazee miaka 70 badala wapumzike wahubiri, wanang'ang'ana na injili mpaka wanakufa kwa madhabahu, sababu wapumbavu ambao unaweza kuwaaminia injili hawapo. Na nilikwambia kama wewe uko hapa unaendaga kanisani na troza imekushika mapaja, unaenda na nguo fupi, unakaa kiti ya mbele, kazi yako ni kufanya miguu namna hii, unatisha akili ya wachungaji na wanaume, umelaaniwa, mbinguni hautafika, utasindikishwa na shetani mpaka katikati ya moto. Madhabahu imekuwa kama kilabu.
Kweli.
Niliwaambia mpaka kuna wengine hawafungi matiti, tunawajua. Mnatutisha tu, inagonga, unafikiri makofi nyingine inatoka ndani ya nguo. Kuna kitu haukuacha wakati ambapo uliokolewa. Ni lazima uache mambo yote ambayo ulikuwa unayafanya.
Kweli.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amina.
Biblia inasema, hebu sikia, nao akamwambia sisi nasi twakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Kweli.
Wakati ambapo unatoka katika wema wa Mungu, unarudi katika biashara ulikuwa unafanya, utasimama kwa inange mpaka wazimu hataongea na wewe,
Amen.
hata upake mapaja rangi.
Hallelujah.
Na niliwaambia leo hii tumegundua mambo mingi sana hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunaona wadada weupe kanisani tunasema, dada amebarikiwa ni mweupe kweli kweli. Kumbe ulimeza madawa. Corona ikaisha, ikaja. Madege za kutoka China zikafungwa. Hakuna madawa. Pande iwe umekuwa mweusi, unakaa jirafu. Unakaa zebra, uko na marangi mawili kwa mwili yako. Kipande kieusi, kipande kieupe. Kuna siku niliwaambia mama mwingine ameenda amenunua dawa ya kupaka miguu inone. Amekuja akaweka juu ya kabati. Mzee na yeye hajui. Mzee amechukua, ametoka bafu, amechukua mafuta, amepaka kipaja namna hii. Hey, bibi likatoka nje likapiga nduru. Kumbe mzee ashafura mguu mmoja, mwingine ni mwembamba. Unaleta masaibu kwa sababu kuna mambo ambayo haukuyaacha wakati ambapo uliokolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Simseme amen.
Amen. Hallelujah.
Unajua watu wananyamaza, wanasema pastor, makombora yamekuwa mazito. Hawakushika. Utaenda katika biashara ya kuuza pombe ulikuwa unauza, hautauza.
Oh yes. Oh
Maana wewe sio wa ile kazi.
Oh yes.
Kuna ile kazi Mungu alikupa, ni kutoka, unatoka katika Injili.
Amen.
Ni lazima unyoroshwe na dunia.
Oh, hallelujah. Amen.
Na kama uko hapa mambo yako hayaendi sawa na yalikuwa yanaenda sawa, hebu tazama wokovu wako, kama kuna mahali ambapo ulifanya makosa, uangalie vizuri.
Kabisa.
Biblia inasema wazi ya kwamba baraka ya Mungu haifuati nyuma na laana, haifuatwi na maombolezo.
Oh yes.
Sio ni vile ambavyo utaokoka uhubiri injili hii tunayoihubiri na bado utateseka. Hapana, haya, hapana.
Kweli.
Angalia mahali ambapo kama merikebu umekalia, ulikuwa umeficha mahali. Ndakwĩria he mũndũ ũhunjagia piũ no tũirĩtu rwĩmbo rũrĩa rwainĩtwo nĩ Ndemethio atĩ mĩkunde no mĩkunde wega no ritho rĩa Ngai rĩtirĩ njereri, tondũ tũirĩtu wendaga tũrĩa tũrũngĩte nyondo ngũu ndwendaga ndungata ĩno we wĩ hiti rĩhĩ reke twaragie ma na ũririkane wĩna tũirĩtu tũrakũra, ũririkane wĩna ciana irakũra, ruo rũrĩa wanagereria andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa kawaganu warutaga ũgĩtiga wakahitha handũ, rĩu nĩ ũkahithũrĩtie.
Nĩguo. Kweli.
Ngai onake no akareka twaku tũgererio ho. Wĩrirĩre Ngai, kile unachopanda utavuna. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba, inasema hivi, wakapanda chomboni ila siku ule hawakupata kitu. Ine, hata asubuhi kulipokucha. Unajua, wakati ambapo hawakuwa wameingia katika huduma, walikuwa na kibali cha kutega samaki na kuuza, sababu hiyo ilikuwa ni baraka yao.
Kweli.
Walipoingia katika huduma, ikawa wametoka katika huduma, wametoka katika biashara, wameletwa katika huduma. Na Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, nataka nikufanye mvuvi wa watu, uache kuvua samaki.
Oh yes.
Underline that word.
Uh-huh.
Sasa itakuwaje ulifanyika mvuvi wa watu, mlango wa samaki ukafungwa? Sasa wewe unataka urudi kwa mlango uliofungwa. How will it work?
Oh, can't.
Samaki azinge mti, maana ule mlango ni Yesu alikuwa anafungua ya kuufungua.
Kweli.
Akaenda akalala usiku mzima, hakushika mpaka chura,
Oh.
hata scorpion hakuna. Ni kwa nini? Sababu kuna covenant ambapo aliitwa ilifanyika na mbingu. Mlango huu wa chang'aa ulifungwa, mlango huu wa kuuza bangi ulifungwa, mlango wa ukahaba ulifungwa, mlango wa umaraya ulifungwa, lakini we unataka kurudi pale.
Kweli.
Hiyo kazi haiwezi kanawiri. Usiku mzima hakuna kitu walishika. Amen.
Amen. Hallelujah.
Francis, tutakuja pande hii uangalie kama network. Kuna watu wanasema network haiko sawa. I don't know what is going on. Najua naye shetani anakuja na mapepo yake.
Kweli. Na anashika.
Utakuwa ikiangalia hapo kama inaendelea vizuri, ama ukamate hii, ukae na hii. Oh, haleluya! Usiku ule hawakushika.
Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba, hebu sikia, hata asubuhi ilipokucha Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Kuna wakati Yesu anaangalia ukitaabika,
Uh-huh.
umeteseka tu, anakuangalia wewe, haumuoni, maana macho yako ya kiroho yamepofuka. Akasimama na hawakumjua, wanaendelea kuteseka.
Uh-huh.
Akaona watu wamechoka, sababu usiku mzima hakuna kitu wamekipata. Alipoangalia akashangaa, anakatingiza kichwa. Na kuna kitu inanifurahisha na Yesu. Kile kitu ambacho unakitafuta sana kinajua sauti ya Yesu.
Kweli. That's
Oh God, ni gari unataka, wacha kuwekwa na mzee ambaye hata akilala anatoa meno, inabebwa na panya, mnasumbuana asubuhi. Yesu anajua, gari inajua sauti yake. There is one word ambayo mimi huwa inanifurahisha.
Kabla ya mimi kuumbwa, Mungu alianzia na dunia na akaviweka vitu vyote ambavyo navihitaji.
Mhm. Kweli. Mm.
Magari akayaweka, madege akayaweka, nisafirie niende mahali nataka.
Aha.
Akaweka mashamba. Mimi sitataabika.
Amen.
Oh God, hatutataabika.
Hatutataabika. Hallelujah.
Wakati wetu wa shamba kutii sauti ya Yesu, shamba itajileta,
Yes. Amen.
gari itajileta.
Amen.
Hawakushika, maana uwepo wa Kristo haukuwa pamoja nao. Biblia inasema ya kwamba, sikia, nataka kumalizia haya. Akaja Yesu, basi Yesu akawaambia, hebu turudi pale 4. Hata asubuhi ilipokucha, Yesu alisimama ufuoni, lakini hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Amen.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Sababu ameshinda usiku mzima wakitega. Sasa yeye anawauliza mna kitoweo? Yesu ndiyo anakuuliza siku ya leo, sababu umefanya kazi miaka 20, uko na nini? Hey, Yesu, hey, sina pasta, pesa ishikagi mkono, sijakuuliza, nimekuuliza uko na kitoweo. Kama hauna, mwenye kitoweo amesimama mahali ambapo uko.
Oh yes.
Biblia inasema hivi, hebu sikia. Hey, mna kitoweo? Kwani kitoweo imepotea hapa? Na kumewekwa question mark. B, wakajibu la. 6. Na hiyo msemo inakuwaga na Wakristo sana. Nataka tuikemee siku ya leo.
Amen.
Kiambia Mkristo ninunulie nyama. Kai mundu wa Ngai kũmĩte ndirĩ kĩndũ. Na wĩ mũhonoku. Hiyo ndio maana yake sina kitoweo. Kumbe ilianza na hawa.
Uh-huh.
Maandiko inasema akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
Kweli.
Basi wakatupa. Wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Hallelujah.
Ile mambo imekusumbua kwa miaka, imekusumbua kwa miezi, ni mtoto hauna.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Wacha nikuambie, wakati wa kupata mimba ni kitu kimoja unastahili kukifanya, kukaribia Yesu na kutii sauti yake, maana mimba itasikia sauti yake na itakutafuta wewe, hautatafuta mimba.
Uh-huh. Ndio. Oh yes. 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 Oh yes. Oh hallelujah.
Akawaambia weka jarife, wakaliweka. Walipoliweka, Yesu kumbe wakati alisimama ufuoni wa bahari, samaki walitoka katikati ya bahari wakakuja, maana mkuu wa vitu vyote vilivyo nchi kavu na zilizo baharini zilisikia sauti yake na zikasikia ya kwamba mkuu wetu ametukaribia.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Amen. Oh God,
Hallelujah.
nataka kusema nini? Ya kwamba siku hii ya leo kile ambacho unakitafuta kinajua sauti
Kweli.
ya yule ambaye anakiamuru kije kwako.
Amen.
Hakuna mtu hata moja dunia hii anayejipa baraka, ila baraka inaamrishwa kutoka mbinguni.
Mm-hmm. Yes. Hallelujah.
Uelewe vizuri, baraka inaamrishwa kutoka mbinguni. Shida yetu ni moja, tunataka kurudi katika dhambi, na Jumapili tuambie Baba, nipe gari,
Oh yes.
nipe mume mwema.
Uh-huh.
Na nikawaambia vijana mko hapa, usifikiri utazunguka na wasichana wote wakati wa kuoa uende kanisani ukae namna hii kama bikira. Ungojee Mungu akupe msichana mzuri. Atakuletea likahaba limezunguka Koinange, limezunguka Nakuru, limezunguka mpaka Sudan. Pia nalo limekuja kunyenyekea kanisani, linatafuta mume. Mtakutana wazimu wawili, wapagani wawili.
Kweli.
Mungu hataachilia watakatifu waende na wenye dhambi. Wachana na hiyo kitu ambayo ulificha.
Kweli.
Wachana naye. Utakapoachana na hiyo kitu ambacho ulikificha, Roho wa Bwana atanena nawe.
Maandiko inasema wakatega, wakashindwa mpaka kuvuta. Kwa nini? Tondu kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria andũ a Ngai gĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai.
Amen.
Indo ciothe nĩ ciũĩ mũgambo wa Ngai witũ.
Amen.
Ũtonga ũrĩa wendaga, mĩgũnda ĩrĩa wendaga, kĩrĩa kĩriragĩria no gwathwo gĩgwathwo, na gĩathwo kĩrathimo nĩkĩũĩ mũrango wa gwaku.
Oh yes. Amen. Amen.
Kila baraka inajua mlango wa kwake.
Hallelujah.
Kila baraka inajua mlango wa kwake. Jina la Bwana litukuzwe.
Ndio Bwana.
Biblia inasema hivi,
Ndio Bwana.
na nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simioni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi.
Aha.
Kuna watu wengi sana wako uchi siku ya leo,
Yes. Ndio.
sababu pastor hayuko karibu, uko uchi. Kwa nini alikaa uchi? Kwa nini alitoa manguo ndiposa akavue? Sababu wakati wowote ambapo unamuweka Yesu chini,
Aha.
unasumbuka kimawazo mpaka mavazi ambayo umevaa,
Yes.
akili yako inakwambia ile mavazi inavaa ndio inafanya upati mume.
Kweli.
Ukaruta nguo ya mabiriri na kiremba, waikia kiremba rũĩ. Nguo iria cionanagia mũndũ nĩ mũhonoku, tondũ maandĩko maugaga mehumbĩre-inĩ yanyu, mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, maũndũ mau monanagie atĩ mũrĩ marũa. Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria, gĩtũmi kĩa mũndũ arute nguo rĩ kĩarĩ kĩ? Andũ aingĩ nĩ marutĩte nguo ya ũthingu ĩrĩa mũndũ ũyũ atũraga ekĩrĩte rĩrĩa marĩ na Jesũ, akĩmĩruta na akĩmĩruta nĩ tondũ Jesũ ndarĩ ho.
Nĩguo.
Network bado
Network inasumbua sana siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Oh Bwana.
Leo network inasumbua. Oh, hallelujah.
kana mwaki. Tuweke power bank ama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shetani apende asipende injili, lazima tutaihubiri.
Lazima tutaihubiri. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Network leo inasumbua kweli, lakini tunajua kwa yote shetani ameshashindwa. Kuna watu wengi wamevua mavazi yao, na siku ya leo nataka tu ninapomalizia neno hili, kama uko hapo na unajua ya kwamba mavazi yako umeyavua, na wakati Yesu aliingia akavaa mavazi, maana aligundua ya kwamba hana mavazi. Kutokuwa na mavazi inaweza kuwa umetoka katika njia za Bwana. Unajaribu kuenda na utakatifu lakini haiwezekani. Siku ya leo ninapo muita mchungaji Charles atumalizie kwa maombi, nataka uinue mkono wako juu useme ya kwamba nimegundua niko uchi, na siku ya leo nataka mavazi yangu nikayavae tena, nikatembea na njia ya utakatifu, nikatembea na njia ya kibingu, nikafanya jinsi Baba upendavyo.
Oh yes. Oh yes.
Nataka uinue mkono wako Usiogope. Mimi kuwa nakwambia mara kwa mara, mwanadamu hakuna mahali atakupeleka, ila tu Yesu ni yeye utakayempata kwenye kiti cha hukumu. Na ndiposa asanti sana wale wanainua mikono yao. Asanti sana Liz Njeri, Mungu akubariki. Endelea kuinua mkono wako. Nataka mtumishi wa Mungu nimwalike katika kikao hiki akaweza kuomba na wale ambao wameinua mikono yao. Oh my God, my Father, may God bless you. Maana neno limeenda siku ya leo, na kuna watu wanainua mikono yao wanasema ya kwamba nataka nikarudishe mavazi yangu tena, nataka ukanirudishe mavazi yangu tena, nataka wokovu wangu, nataka kile ambacho nilikificha na nikakirudia. Nirudia pombe najificha, nirudia sigara najificha, nirudi katika kutamani najificha. Inua mkono wako, niite mtumishi wa Mungu aweze kukuombea ombi la kuweza kukupeleka mbele za Bwana na kurudishwa mavazi yako ya wokovu. Atakapomalizia nitawaalika wapendwa wasalimiane, najua Bwana atatubariki. Karibu mtumishi wa Mungu. Oh, rikayanda baba bao shiki.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu, tunakushukuru mchana wa leo.
Oh yeah.
Asante kwa ajili ya neno lako mchana huu wa leo.
Oh yes, Lord.
Baba, tunakushukuru maana umenena jinsi ambavyo Bwana imekupendeza mchana wa leo.
Hallelujah.
Baba, asante hata kwa ajili ya upako ambao Bwana uko mahali hapa. Baba, tunakushukuru mchana wa leo.
Oh yes.
Neno lako Bwana limesema ya kwamba tuko uchi, bali Bwana tunaomba ukatuvalishe vazi Baba la wokovu mara tena.
Oh yes. Ndio Baba.
O, wengine Bwana tumevua vazi hili, ndiposa mateso yamekuwa mengi, ndiposa magonjwa yametugandamisha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bali mchana wa leo Bwana Baba tunaomba ukaturejeshe Baba maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Oh yes.
Waliopotelea katika mambo ya dunia Baba, tunaomba ya kwamba mchana wa leo ukawarejeshe Baba.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Wengi walipotoa vazi lao, ndoto walizokuwa nazo maishani Baba ziliweza kufa walipotoa vazi, maono waliokuwa nayo Baba yakafa.
Ndio Baba. Oh my God. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes.
Bali mchana wa leo Mfalme, ninataka nikushukuru Bwana, maana kupitia neno lako Baba tunarejesha vazi la wokovu katika maisha yetu.
Yes. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Baba, tunajua ya kwamba kupitia vazi hili la wokovu Mfalme, ulitutia muhuri wa ushindi, ulitutia muhuri wa baraka, ulitutia muhuri wa uponyaji.
Oh yes. Oh yes. Ndio Baba. Ndio Yesu. My God. Ndio Yesu.
Ndiposa Bwana tunatangaza kwa yeyote yule aliyetoa vazi la wokovu Baba akajiliwa na magonjwa Baba, kwa sababu ya kusudi hili Baba la kukurejelea Baba, tunayasalimisha Baba maisha yake.
Oh yes. Ndio Baba. Ndio Yesu. Hallelujah.
Yeyote ambaye amekubali mchana wa leo kurejesha vazi la wokovu Baba, tunatangaza akafanikiwe katika njia zake zote, akafanikiwe kwa lolote analolifanya.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes. Ndio Baba. Oh yes. Yes. Ndio Bwana.
Oh, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Oh yes.
Paulo alisema jambo moja ya kwamba lile analolihitaji kulifanya wakati mwingi hawezi kulifanya.
Oh yes. Ndio Baba.
Baba, ninajua wapendwa hawa wanakupenda Mfalme, ndiposa ninaomba oh, katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana ukawavalize vazi hili tena, kawavalize vazi la heshima, kawavalishe vazi la heshima, wavalishe vazi la heshima mahali pao pa kazi, na nena vazi la heshima katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Baba. My God.
Ninanena Ya kwamba Bwana, watakapovaa vazi hili tena, Baba, wakapate kibali mahali pao pa kazi, wakapandishwe vyeo kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako.
Ndiyo Yesu. Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Watakapovaa vazi hili Baba, magonjwa Mfalme yakawa sio sehemu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Oh yes.
Baba, kuna wengine wako katika ndoa Baba, walipotoa vazi hili la wokovu Baba, hawajui Bwana waanze wapi, bali ninaomba katika jina la Yesu ukarejeshe kila ndoa Baba iliyovunjika wakati walitoa vazi hili la wokovu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord. Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Pengine wengine walipotoa vazi hili Baba, walikaliwa na makesi.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Jehova.
Baba, tunaomba ya kwamba wanapovaa vazi hili la wokovu Baba, kila kesi walilo nayo, iwe pengine ni kesi ya mashamba, iwe ni kesi ya kunyang'anywa mali zao, Baba, tunaomba ya kwamba Baba ukapate kuwarejeshea katika jina la Yesu Kristo.
My God. Ndiyo Yesu. Uh-huh. Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes. My God. My God.
Wengine walipotoa vazi hili Baba, ninaomba ya kwamba wasije Bwana wakaangamia.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema kusudi lako kuja katika ulimwengu ni kumkomboa mwanadamu.
Uh-huh. Ndiyo Bwana.
Baba, tukomboe mchana wa leo.
Komboe Yehova.
Baba, tukomboe mchana wa leo.
Komboe my Father.
Komboa ndoa zetu, oh, komboa biashara zetu, oh, komboa mahali tunapofanya kazi, ili mateso Bwana yasije yakatugandamisha katika jina la Yesu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Yehova. Oh yes.
Hata katika huduma zetu Baba, kuna wengi waliotoa vazi hili, wengine ni waimbaji wa kimataifa, wengine ni wahubiri wa kimataifa, lakini walipotoa vazi hili Baba, haya yote yakaisha.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Oh yes. Mm-hmm. Ndiyo Yesu.
Bali nataka kunena kurejeshewa, ninanena kurejeshewa kwa uimbaji wako.
Ndiyo Bwana. Oh yes.
Wewe mpendwa, utasikika kimataifa, utahubiri kimataifa, ni kwa sababu umekubali kuvaa vazi hili kwa utukufu wa jina la Yesu.
Ndiyo Yesu. My God. Ndiyo. Ndiyo Yesu. Oh my Father.
Wewe ambaye ulioko hapa, pengine ulitoa vazi la usichana wako, ulipoondoa vazi la wokovu usichana wako na ujana wako, unaishi katika kugandamishwa, unaishi katika kuteseka katika mikononi mwa wanadamu.
Mm-hmm. Ndiyo. Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes. Ndiyo Baba.
Bali ninakuombea, tunapojiombea ya kwamba Bwana akakurejeshe kwa utukufu na sifa za jina lake.
Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Bwana.
Waliopotea Bwana, wengine walishuhudia kwamba kuna watu wengi wamepotea Baba, katika nchi ya Saudi Arabia kuna wengi wamepotea Bwana, bali tunaomba ya kwamba baada ya kuvaa vazi hili Baba la wokovu wako, that these people shall be found not by power neither by mighty but by the Spirit of God.
Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes. Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes. Mm-hmm. Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Amen. Amen.
Father, we thank you.
Oh, thank you God.
Baba, tunakushukuru mchana wa leo.
Ndiyo Yesu, ndiyo Baba.
Baba, tumekataa kuteseka mikononi mwa wanadamu.
Tumekataa mfalme wa ajabu.
Oh, tumekataa kuteseka, oh, mikononi mwa maadui zetu.
Oh yes.
Tumekataa kuteseka mikononi mwa waganga na wachawi.
Oh God. Ndiyo Baba, ndiyo Yehova.
Oh, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana unayatawala maisha yetu.
Ndiyo Jehova. Unatawala mfalme.
Baba, tawala wapendwa hawa wanaotusikiza wakiwa katika nchi ya Kenya, wanaotusikiliza Bwana hata katika mipaka ya nchi hii.
Tawala Jehova. Ndiyo Yesu. Oh yes. Ndiyo Yesu.
My God and my Father, we declare the word of blessings upon your life as you wear this garment of salvation.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
I pray favor of God may return. Ili hiki kibali cha Bwana kikapate kuwa juu ya maisha yako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Kila muhuri uliotiwa, pengine ulitiwa muhuri wa aibu, pengine ulitiwa muhuri wa mateso, baada ya kulivua vazi hili la wokovu, unapolirejesha mpendwa, ninaomba hiki kibali kikapate kuwa ni sehemu ya maisha yako.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Ninatoa kila muhuri uliotiwa Muhuri wa aibu na mateso ninauondoa juu ya maisha yako mchana wa leo.
Ndiyo Baba. Yes. Yes.
Ninakuambia kwamba mpendwa, ukivaa vazi hili, mateso siyo sehemu yako, aibu siyo sehemu yako, utafanikiwa katika maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. My God. Oh yes. Ndio Baba.
Ninajua wengi mliotoka katika taifa hili, mlipoenda katika mataifa ya nje, mulikuwa na maono makubwa, mulikuwa na ndoto kubwa.
Oh yes. My God. Oh yes. Uh-huh.
Ninarejesha maono haya, ninarejesha ndoto hizi katika maisha yenu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Amina.
Sio kwa jina langu kama Charles, bali kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
My God, my Father. Oh yes. Ndio Bwana.
Ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho.
Ndio Jehova. Oh my God. Ndio Yehova.
Kumbuka wakati Petro alipomrejelea Yesu, alimwambia juu yako nitapanda kanisa langu, ona hata misingi ya kuzimu hayatafaulu.
Oh yes. Mm-hmm. Amen. Oh God. Oh yes.
Lolote ambalo lilikuwa limefaulu wakati ulipokuwa umetoa vazi lako mpendwa, ninatangaza ya kwamba halitafaulu sasa.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio Baba.
Walionyang'anywa pesa zao, waliofanyishwa kazi za bure, ninawatangazia mchana wa leo ya kwamba kazi mlizofanya kwa sababu ya kuvaa vazi hili, mtarejeshewa, mtalipwa maradufu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. My Father. Oh yes. Mm-hmm. Ndio. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba yangu.
Maana wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Asante Bwana, neno kutoka kinywani mwako Bwana, neno moja lina uzima wa maisha hawa watu.
Asante Mfalme. Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Neno lako Bwana la kinywa chako lina uhai wa maisha yetu.
Ndio Yesu. Ndio Mfalme.
Baba, tunatangaza ya kwamba hawa watu hawatataabika.
Oh yes. Oh yes.
Ninatangaza pumziko la maisha juu ya maisha yao.
Mm-hmm. Oh yes.
Ninatangaza pumziko la ndoa zao.
Oh yes.
Ninatangaza pumziko la biashara zao.
Oh yes.
Hazitaenda chini, bali tunatangaza ya kwamba zitanawili kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Baba. Ndio Yesu. Oh yes.
Baba, ni asante na kushukuru mchana wa leo.
We thank you, Lord. Ndio Baba.
Ni asante ni kwa sababu tumeunganisha imani yetu tuliyoko hapa ya kwamba Bwana, hakuna jambo linalokushinda ambalo limekushinda mpendwa, haliwezi likamshinda Mungu.
Oh yes. Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunayasalimisha hoja za mioyo yenu, tunasalimisha mahitaji yenu mikononi mwa Bwana, maana mikononi mwa Bwana pana ushindi, mikononi mwa Bwana pana baraka nyingi.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Uh-huh.
Ndiposa tunayasalimisha yote mikononi mwa Bwana.
Oh yes. Ndio Baba.
Usihofu mpendwa, usilie tena.
Ndio. Oh yes.
Kama umerejesha vazi la wokovu wako, ninakutabiria mema, ninakutabiria kwamba utakula mema ya nchi kulingana na kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18 ya kwamba tukimtii Mungu tutakula mema ya dunia.
Ndio Yesu. Mm. Oh yes. Ndio Baba. Ndio Yesu. Uh-huh. Oh yes.
Hata nyinyi ambao mlioko katika nchi za nje mutakula mema ya nchi ile, hamtakula mateso, hamtakula mahangaiko, bali ninawatabiria mkimtii Mungu na kurejesha vazi hili la wokovu wa Mungu, mutakula mema ya hayo nchi.
Ndio Baba. Oh yes. Ndio. Ndio Yesu. Oh yes. Mm-hmm. Amen. Oh yes. Ndio Baba.
Ni kwa sababu dunia yote ni ya Bwana na hata mali yote iliyoko hapa ni ya Bwana.
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Tunawatangazia ushindi, tunawatangazia ushindi, tunawatangazia ushindi.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Mfalme.
Nyinyi ambao mmekuwa mkijaribu mnashindwa, tunatabiri ya kwamba hamtashindwa tena.
Mm-hmm. Oh yes.
Hamtashindwa katika mwezi huu wa sita katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Vile malaika Gabrieli alipomtembelea Maria, ninaomba ya kwamba katika mwezi huu, kumbuka ilikuwa ni mwezi wa sita alipomtembelea Maria.
Oh yes. Mm-hmm. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mariamu, ninaomba Bwana akakutembelee mchana wa leo.
Ndio Yesu.
Ninaomba Bwana akakutembelee, akakutembelee katika maisha yako, akakutembelee katika ndoa yako, na ili ikapone katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Oh yes. Mm. Oh yes.
Akakutembelee katika biashara yako, ili biashara yako iponye.
Ndio Baba. Ndio Mfalme.
Akawatembelee watoto wako, watoto wako wapone kwa utukufu na sifa za jina la Bwana.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Baba, ni asante.
Asante.
Twakushukuru pia nasi kama kanisa la la Pillar of Heart Worldwide, oh God.
Twakushukuru Mfalme. Ndio Baba. Oh yes.
Father, we pray for the grace of God to be upon us in the name of Jesus.
Yes. Oh hallelujah.
Continue to anoint us, O Lord, for the glory and honor of your name.
Oh yes. Oh yes.
Bwana, tumejisalimisha tu ukatutumie Baba katika kizazi hiki chetu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Yehova. Rako yando bobo kashi.
Baba, twatangaza kufunguliwa Baba, hata baraka zilizofungiwa Baba tunazifungulisha sasa katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Aha. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Tunafungua mbingu ya kiroho ikaachilie baraka juu yako mama, juu yako msichana, juu yako mzee, juu yako mtoto unayetusikiza mchana wa leo.
Ndio. Oh yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio. Ndio Baba.
Twatangaza uzima, twatangaza ushindi katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Hallelujah.
Wapendwa, ninapomalizia ningewasihi ya kwamba tukubali kulivaa hili vazi, maana hili vazi litatufungulia milango ambayo imefungwa kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukivaa hili vazi litafanya tuheshimike mahali popote tutakapoingia.
Oh yes. Ndio.
Ninajua ya kwamba hatutakataliwa tukilivaa hili vazi, ni kwa sababu ni vazi la ushindi, ni vazi lililolipiwa gharama.
Oh yes. Oh yes.
Oh, gharama iliyokuwa na uchungu mwingi, gharama iliyolipiwa haikuwa ni gharama ya mchezo.
Oh yes.
Mpendwa, tulivae pasipo manung'uniko, ni kwa sababu Bwana wetu anaweza.
Oh yes. Ndio Baba.
Twatangaza baraka, twatangaza ushindi kwa wote walio wagonjwa.
Ndio Yesu.
Tunatangaza uponyaji ni sehemu ya maisha yenu.
Ndio Baba.
Biblia inasema ya kwamba yeye analituma neno lake likaponye.
Oh yes. Ndio Baba.
Tunatuma neno lako Bwana juu ya wote walio wagonjwa, waliolazwa mahospitalini, walioko manyumbani.
Oh yes. Ndio Baba. Oh hallelujah.
Baba, twatangaza neno lako likawaponye na ili wakawe huru kutokana na magonjwa, because the Bible says ya kwamba kupitia mijeradi ya kwamba Bwana tumepona.
Oh yes. My God. Oh yes.
We declare healing.
Amen.
We declare healing this afternoon kwa wale wote walio wagonjwa, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Amen. Amen.
Wote walio na makesi makotini, yawe ni makesi ya kila aina, wewe Bwana wayajua, hatuhitaji kukuelezea sana, maana kwa sababu unajua Bwana.
Oh yes. Amen. Oh yes. Ndio Jehova. Ndio Yehova.
Baba, tenda muujiza mwezi huu wa sita.
Tenda Baba.
Baba, ninaomba katika mwezi huu wa sita kukawe na maushuhuda Baba, katika YouTube ya yale Bwana umetenda, kukawe na maushuhuda katika Facebook kwa yale ambayo umewatendea wapendwa hawa, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mfalme wa yote tunaomba na kuamini.
Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Amen. Oh yes. My God. Oh yes. Amen.
Amen. God bless you.
Hallelujah.
We love you people and we are continuing to pray for you.
Amen.
Amen.
God bless you. We love you. Let me welcome man of God, Apostle, to continue.
Yes. Hallelujah.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen. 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 God bless you. Mungu awabariki na awatende mambo mema na awatende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa letu ya YouTube, Bwana awainue, Bwana awabariki na awatende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo.